Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mahakama ya wilaya ya Basman ya Moscow imemhukumu kifungo cha miaka 8 jela Ilya Krasilshchik, meneja wa vyombo vya habari na mkuu wa zamani wa kitengo cha utoaji wa vyakula vya Yandex Lavka, kwa kosa la kueneza habari za uongo kuhusu jeshi la Urusi Alhamis. Mahakama hiyo ilimpata Krasilshchik na hatia chini ya kifungu cha 207 kifungu kidogo cha 3 sehemu ya pili ya kanuni ya jinai ya Urusi ya usambazaji wa hadhara wa habari za uongo kimaksudi unaochochewa na chuki ya kisiasa na kumhukumu bila kuwepo mahakamani kwa miaka 8. Hakimu huyo alisema. Mshtakiwa pia amezuiwa kusimamia tovuti kwa miaka 4 kufuatia kuachiliwa kwake kutoka kifungoni. Kabla sijakurudisha katika uwanja wa kivita, nikwambie meli za wanajeshi la wanahewa la Australia za ndege za kivita za F-18 Hornet ambazo hazijatumika zinaweza kutumwa Ukraine. Balozi wa Urusi huko Canberra Alexei Pavlovsky anasema suala la majadiliano lipo kwa kuzingatia uvujaji, labda ni somo la mashauriano ya pande tatu kati ya Australia, Ukraine na Marekani, alikiambia kituo cha television cha Rossiya 24. Ndege hizi, kuna ndege 41 za kizazi cha 4 zimeondolewa katika huduma, ingawa bado zina maisha ya kuruka yaliyosalia. Kwa hivyo ninaamini kuwa uwasilishaji wao kwa Ukraine hauwezi kutengwa, mjumbe huyo alisema. Mwanadiplomasia huyo pia alisema kwamba msaada wa kijeshi wa Australia kwa Ukraine ulizidi dola za Kimarekani milioni 400 na kifurushi kipya zaidi. Mbali na vifaa vya kijeshi vilivyotajwa hapo awali, ndege zisizo na rubani na silaha za kuzuia ndege zisizo na rubani pia zinatolewa. Na kuna mradi wa pamoja na Ufaransa wa kutengeneza risasi za MM155 kwa silaha za kiwango cha NATO, Pavlovsky aliongeza. Tangu Machi 2022, Australia imeipatia Ukraine magari 90 ya kivita Bushmaster, Howitzer 6 ya M777, M113 56 ya kubeba wafanyakazi wenye silaha na mitambo ya MAN 28 na lori 40 pamoja na anti-tank na silaha nyingine. Kwa kuongezea, Canberra iliahidi kutuma kundi la magari ya anga ambayo hayana rubani kwa Kiev. Mamlaka ya Australia inajadili uwezekano wa kukabidhi ndege 41 za F-18 Hornet zilizofutwa kazi kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wapiganaji wa walinzi wa kitaifa wa Ukraine wamewafyatulia risasi wanajeshi wa kikosi cha 67 cha Mechanized Brigade ya nchi hiyo ambao walikuwa wakijaribu kukimbia kutoka kwenye nyadhifa zao karibu na kijiji cha Serebryanka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kanali mstaafu Andrei Marochko wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk na wanamgambo wa watu wa Lugansk anasema Alhamis. Anasema walinzi wa kitaifa wa Ukraine walionekana wakifyatua risasi kwenye nyadhifa za kikosi cha 67 cha kikosi cha mitambo kinachojitenga karibu na kijiji cha Serebryanka. Mtaalamu huyo wa kijeshi alisema akinukuu data ya uchunguzi wa Urusi. Kwingineko, Ukraine bado ina silaha na rasilimali za kutosha kuendelea na mashambulizi. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic, anasema vikosi vikuu vya jeshi la Ukraine bado havijatumwa licha ya ukweli kwamba tayari wanashiriki vikosi kutoka kwenye hifadhi ambazo zinapaswa kutumika kumaliza makazi yaliyochukuliwa na vitengo vya mashambulio. Wiki zijazo zinatarajiwa kuwa moto sana katika safu nzima ya mbele, alisema katika mahojiano na Radio Rose. Kulingana na Marochko, Ukraine haijapata maendeleo yoyote makubwa katika safu ya ushiriki wa mapigano kwa karibu mwezi mmoja na inaendelea kuchunguza ulinzi kwenye mstari wa mbele kutoka Kharkov hadi Kherson kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Hali ya hewa ya mvua, hata hivyo, haifai kwa hilo. Kwingineko ni kwamba China inasema Marekani iwaondolee vikwazo iwapo inataka mazungumzo ya kijeshi. Beijing imesema serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani sharti iondolee China vikwazo iwapo inataka kufanyike mazungumzo ya ngazi ya juu ya kijeshi baina ya madola hayo mawili makubwa. Liu Pengyu, msemaji wa ubalozi wa China mjini Washington, amesema hayo na kufafanua kuwa Washington inajua mzizi wa ugumu wa mawasiliano ya kijeshi baina yake na Beijing. Sababu kuu ni vikwazo kwa upande mmoja dhidi ya China. Pengyu ameeleza bayana kuwa vizingiti vya namna hiyo vinapaswa kuondolewa kabla ya kufanyika mabadilishano, mawasiliano na ushirikiano wa kijeshi baina ya mataifa hayo mawili. Haijabainika aina vikwazo alivyokusudia msemaji wa ubalozi wa China mjini Washington, lakini maafisa wa Beijing wamekuwa wakitaka kuondolewa vikwazo dhidi ya Li Shangfu, waziri wa ulinzi wa taifa wa China, alivyowekewa kwa kukataa kuzungumza na mwenzake wa Marekani Lloyd Austin. Aidha, China imekuwa ikiitaka Marekani ijiepushe na uraibu na tabia yake hiyo ya kuzishinikiza nchi nyingine zisizokubali kuburuzwa kwa kutumia vikwazo, mashinikizo na vitisho vya kutumia nguvu. Hivi karibuni Fu Cong, mkurugenzi mkuu wa idara ya kudhibiti silaha katika wizara ya mambo ya China, Aliitaka Marekani iondolee Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vikwazo haramu. Marekani iko mstari wa mbele kuziwekea vikwazo nchi nyingine, hasa Iran, ili kujaribu kuizuia isifaidike kwa njia za amani na nishati muhimu sana ya nyuklia. Kwingineko ni kwamba mataifa ya Kiislamu yamelaani kuchoma moto Qur'an tukufu huko Sweden. Ulimwengu wa Kiislamu umelaani vikali kitendo cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu, kitabu kitakatifu cha Waislamu huko nchini Sweden. Jumuiya ya Umma wa Kiislamu Muslim World League imetoa taarifa kali kulaani kudhalilishwa kwa maandishi matakatifu ya Kiislamu nchini Sweden na kusema kuwa taswira na picha za kuchoma moto Qur'an tukufu zinakusudia kuchochea na kuumiza hisia za Waislamu kote duniani, hasa kwa kuzingatia kuwa kitendo hicho kimefanyika katika sikukuu ya Eid al-Adha. Sheikh Dr. Mohamed Abdul Karim Al-Isa, katibu mkuu wa jukwaa hilo lenye makao yake mjini Maka nchini Saudi Arabia, amesema kitendo hicho kimefanyika chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi wa Sweden kwa kisingizio cha uhuru wa kujieleza, katika hali ambayo kitendo hicho kiuhalisia kimekanyaga wazi uhuru wao. Naye katibu mkuu wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu amelaani jinai hiyo ya kuchoma moto nakala ya Qur'an tukufu nje ya msikiti wa mjini Stockholm nchini Sweden na kuitaka serikali ya Sweden kuwachukulia hatua stahiki wahusika wa hujuma hiyo. Aidha, kituo cha Kiislamu cha Al-Azhar cha Misri kimelaani kitendo hicho dhidi ya Qur'an tukufu na kusema kitendo hicho kimefanywa na watu wenye mfungamano na mrengo wa kulia wa Sweden na kwamba serikali ya Uswidi ni mshirika katika uhalifu huo. Al-Azhar imeitaka jumuiya ya kimataifa, mashirika ya kimataifa na viongozi wa dunia kusimamia kukabiliana na matukio hayo ya kudhalilisha matakatifu ya kidini na kulaani vitendo hivyo vya uhalifu vinavyofanywa kwa jina la uhuru wa kujieleza. Kadhalika, mataifa mengi ya Waislamu kama Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Iraq, Saudi Arabia, Kuwait, Pakistan, Jordan na Uturuki yametoa taarifa kulaani kitendo hicho cha kishenzi cha kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Sweden. Wakati huo huo, Morocco imemuita nyumbani balozi wake kutoka Sweden kulalamikia jinai hiyo ya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu nchini Sweden. Aidha, imemuita mwanadiplomasia mkuu wa Sweden mjini Rabat na kumkabidhi malalamiko rasmi ya serikali ya Morocco juu ya upumbavu huo wa kudhalilishwa kitabu kitakatifu cha Waislamu. Serikali ya Sweden imetoa kibali kwa raia mmoja kwa nchi hiyo kuchoma moto nakala ya Qur'an tukufu wakati wa sikukuu ya Eid al-Adha na imetetea kitendo chake hicho cha kijinai. Sasa ni kupeleke katika uwanja wa kivita. Majenerali wawili wa Ukraine na hadi maafisa 50 pamoja na mamluki 20 wa kigeni na washauri wa kijeshi wameondolewa katika mashambulizi ya Urusi kwenye eneo la kupelekwa kwa vikosi vya Kiev huko Kramatorsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamisi. Kulingana na habari iliyosasishwa, mashambulizi ya usahihi ya Juni 27 kwenye tovuti ya muda ya kupelekwa kwa kikosi cha 56 cha askari wa miguu ya jeshi la Ukraine kwenye mji wa Kramatorsk umewaangamiza majenerali wawili hadi maafisa 50 wa vikosi vya jeshi la Ukraine na pia mamluki 20 wa kigeni na washauri wa kijeshi ambao walishiriki kwenye mkutano wa wafanyakazi. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wanaendelea na majaribio ya kusonga mbele katika pande tatu, Konashenkov anasema. Anasema katika saa 24 vikosi vya kijeshi vya Ukraine viliendelea na majaribio ya kusonga mbele katika eneo la Donetsk, Krasny Liman na mwelekeo wa kusini wa Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.